Angalia madhara ya habari mbaya ukiziweka moyoni, hasa za mtu ambaye anakuamini. Maandiko yanasema baada ya Wayahudi kusikia zile habari mbaya, Hesabu 16, wakavunjika moyo, wakalia. Walikuwa wanakwenda nchi ya ahadi Kanaani, wakatamani kurudi Misri. Wakamwambia Musa, umetuleta jangwani, tufe jangwani sisi na watoto wetu. Wakapanga uongozi mpya warudi Misri. Wakafa moyo. Nini? Wamepata habari mbaya. Na habari mbaya mara nyingi wanaume huwa haziwaumizi sana kama ninyi, kwa sababu maandiko yanasema Mariamu akasikia akaweka moyoni. Wanawake wana benki ya kuweka maneno. Wanaume wanaga benki sababu wana moyo fulani. Wanawake rahisi kuchukua mambo kuweka moyoni, na kuomba usiweke moyoni yote, weka yale ya muhimu yanayokusaidia, yale mabaya uyatoe, sivyo yatakuumiza moyo na yatakuvuruga mwaka hadi mwaka. Na wakati wowote sononi ya moyo huwa mlango wa mapepo na mashetani. Ukitaka upague maroho mabaya mashetani, ruhusu moyo wako uwe unasononeka kila wakati. Changamko la moyo, Biblia inasema ni afya, ni nguvu. Moyo uliochangamka ni ulinzi. Wakati wote tafuta changamko la moyo, maana moyo ndio chemchemi ya kila mema unayoyatarajia. Moyo ukiziba, basi yale mema hayaji tena. Hata Mungu Baba anahitaji kuandaa mazingira ili aje, hajai kwenye moyo uliosononeka. Ndio maana kwenda kwake anasema njooni kwa nyimbo, kwa furaha na vigelegele. Hataki twende kwake tukiwa na manunguniko na kwa furaha na vigelegele. Kwa habari zote mbaya zalimu zifute, maana unakwenda kuwa tajiri, maana Mungu atakupigania. Bwana asifiwe.